Habari ya wakati huu ndugu mpenzi mfuatiliaji wa JJM Media Production. Kama ni mara yako ya kwanza kuwa pamoja nami, basi usisahau kusubscribe katika chaneli hii uweze kuwa mwanafamilia wa JJM Media Production. Lakini pia kwa wale wanaohitaji vifaa vya studio vinapatikana kwa bei nafuu kabisa. Unaweza kunicheki kwa namba ya simu ambayo unaiona katika video yetu hapo. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji setup ya studio, unaweza pia kunicheki tukajua namna gani unaweza kusaidiana plugins mbalimbali ambazo utakuwa unahitaji, basi pia unaweza ukanicheki ukajua namna gani zinaweza zikakufikia popote pale ulipo nchini Tanzania na nchi nyingine Afrika. Okay? Bila kupoteza muda, basi tutakwenda kufanya review kidogo ya beat ya worship kwa wale wanaohitaji beat za worship, kwa sababu kuna wengine waliomba nitoe somo la beat ya worship. Hapa kuna beat ambayo nimejaribu kupiga kwa sehemu, kwa hiyo nitakwenda kuipitia kidogo tuangalie namna gani nimeweza kuipangilia, lakini pia na wewe unaweza ukapangilia beat yako kwa style kama hii ama zaidi ya hii. Bila kupoteza muda, tutakwenda ku play kitu kimoja kimoja kwanza, then nitakuja kuangalia kitu gani ambacho nimefanya na wewe unaweza ukafanya kwako. Okay, sehemu ya kwanza kabisa hapa nilipiga drums. Drums nilipiga sehemu tatu. Nilipiga sehemu ya kwanza ambayo nilitumia Kontakt hapa. Kwa nilipiga Studio Kit namba 2 ili stand kama hivi unavyoona hapa. Ngoja nipunguze kidogo. Lakini hii nilikwenda kuichanganya na hizi snare hizi ngoma ngoma kidogo na snare. Ya tuzime hivi ili tuweze kusikia kimoja kimoja kinavyo sound. Anza na hizi za kwanza kabisa hapa ambazo ni hizi tu, simple kabisa. Yeah. Kwa nilipiga kwa mfumo kama hip hop kwanza, then nikaja nikajaza kitu cha pili ambacho nitazima ile ya kwanza ili na yenyewe usikie kinavyo play. Yeah, kwa nilipiga kama hivyo. Kwa hiyo unavyopanga hakikisha unapangilia vitu vyako kwa mpangilio mzuri. Kitu cha mwisho kabisa nikaja nikamalizia na zile snare zile nyepesi kabisa ambazo ndo hizi za moja kwa moja zile chaka chaka hizi. Yeah, kwa ukizichanganya hizi kwa pamoja unapata hiki kitu hapa. Okay, hiyo ndio ilikuwa sehemu ya kwanza ya drums zangu ambazo nilipiga. Kitu cha pili nilikuja kupiga kodi hizi. Kodi nilikuja kupiga kwenye kitu kinaitwa Dune 3 au Synapse. Hapa bwana kuna sauti nyingi sana, lakini nilikwenda kuchagua sauti moja ya padi. Hii padi nikaja kuchagua sauti ya kwanza kabisa ambayo zilikwenda kusound kama hivi. Sasa hizi kodi nilipiga kwa utofauti kidogo na zile kodi za moja kwa moja kama unavyoona hivi. Nilipiga kodi za vipande vipande kwa ajili ya kupata ladha hiyo. Okay. Kitu cha tatu nilikuja kupiga bezi. Bezi nilipiga bezi ya kawaida tu, nilipiga kwenye Nexus. Nexus, okay. Sine bass ya kawaida tu ile ambayo na yenyewe ilikuwa na sound hivi.
Nilipiga parefu kidogo ili kupata kaladha kidogo kazuri. Kitu cha nne nilikuja kupiga hizi ni piano tu. Hizi unaweza usizielewe kwa sababu zinaingia mle katikati ya zile kodi. Kuja kupiga vyote kwa pamoja. Ya. Kitu cha sita, 1 2 3 4, cha tano, sio cha sita, cha tano nikaja nikapiga piano nyingine hizi, lakini zenyewe nilizipiga nyingi nyingi sana kwa ajili ya kujazia mziki wangu sasa. Ya, kama hivyo ulivyoweza kuzisikia. Kitu kilichofuata nikaja nikapiga piano tena. Hii piano hizi nilizipiga zile za kupanda na kushuka, do re mi fa sol la ti do hizi sasa, ambazo zenyewe zina sound hivi. Hizi nilikuwa najaribu kujaza jaza kwenye sehemu ambazo ziko wazi. Unaweza ukaona nimedokoa dokoa kidogo. Ya, kitu kilichofuata nikaja nikapiga kitu naita breki. Hapa watu wengi wapigagi breki wale wanaoanza kujifunza beat, lakini unatakiwa upige breki. Tukaenda kusikiliza pia zinapoingia. Breki ilikuwa hivi. Nilipiga breki fulani hivi ambayo ina vurugu kidogo. Sikia kama unavyoisikia hapa, breki fulani ambayo nakuuliza ulipiga kwenye baa gani? Breki fulani nilipiga mpaka uizoom hivi ndo unaiona, kwa sababu nilipiga karibu karibu sana, nitaka iwe ina sound kwa urefu kidogo. Yeah. Unaweza ukapiga break kama hiyo. Kitu cha mwisho kabisa nilikuja kupiga lead moja tu kwa sababu bado sijamaliza beat yangu, lakini nataka nifanye preview kwa sababu nimebakisha sehemu chache tu kumalizia lead na kufanya finish ya mwisho kabisa. Kwa lead yangu nilikuja kupiga hii, okay. Hii lead na yenyewe ilikuwa kwenye XV Comp hapa, ilikuwa kwenye violin ya Yamaha. Yani play. Yeah, okay. Tutakwenda kuplay beat nzima sasa tusikie jinsi inavyopiga kwa pamoja sasa. Inaanza kama hivi, maana niliweka intro mpaka inapoingia.
Nafikiri nitakuwa sina la ziada, nitakuwa umeweza kuona vitu ambavyo nimeweza kupiga. Kwa hiyo kwa wale ambao wanasumbuka jinsi ya kupiga beat, basi unaweza ukapiga beat yako kwenye vitu kama hivi ambavyo nimeweza kuvionyesha hapa, vitu vichache kabisa. Lakini kwenye upande wa bass kule kwenye drums nimetumia tu standard kit kwenye Yamaha, yani nimetumia sana sana Yamaha tu kwenye sehemu kubwa. Lakini kwenye drums pia upande mwingine kuna hizi sikuonyesha hizi. Hapa ni vile tunaviona hapa. Hii ni Afro plug ambayo yenyewe nilikuja kujaza tu vile vipengele. Basi mpaka hapo nitakuwa sina la ziada, nikutakie wakati mwema. Goodbye.